Mimi naitwa Sylvester Udope kutoka Christian Social Services Commission. Kupitia Christian Social Services Commission tunatekeleza mradi wa ulinzi na usalama wa watoto mashuleni. Kwa leo tumekuja katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo katika shule ya Jitegemee ambapo tumekuja kushiriki katika kikao cha wazazi wa watoto wa shule ya Jitegemee ambao wana utaratibu wa kukutana mara mbili kwa mwaka ili kuweza kupeana taarifa mbalimbali za kitaaluma. Kwa hiyo tuliona ni nafasi kwetu kama shirika kuja kutoa elimu ya ulinzi na usalama mtoto kwa wazazi watakaohudhuria kikao hiki, ambapo tunaishukuru sana uongozi wa shule ya Jitegemee ambao umetupa nafasi ya kutoa elimu angalau kwa dakika 10 hadi 15 juu ya ulinzi na usalama wa mtoto, ambapo katika kutoa elimu hiyo tumehakikisha kwamba tunaeleza wajibu wa wazazi katika kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya kikatili, ambapo mwitikio wa wazazi kwa ujumla umekuwa ni mzuri na wameona umuhimu wa kupata elimu hii na wameliomba shirika pale lipatapo nafasi liweze kutoa kipaumbele cha kuja kushirikiana na shule pamoja na wazazi katika kutoa elimu hiyo ili tuendelee kukumbushana juu ya janga hili la ukatili dhidi ya watoto. Wametambua kwamba elimu ya ukatili dhidi ya watoto wanayo, lakini bila kupata nafasi ya kukumbushana mara kwa mara inawapa vigumu kwa wao kutekeleza au kuwajibika kadiri inavyotakikana.
Asante, naitwa Assistant Inspector Mwanaisha, mimi ni mkaguzi kata hii ya Magomeni. Nashukuru shirika hili ambalo limekuja kutupatia haya mafunzo kwa wazazi, kwa sababu wazazi ndio wenye jukumu kubwa sana la malezi katika jamii. Kwa hiyo wazazi wakitambua umuhimu wao wa kuwalinda watoto dhidi ya ukatili, basi tunaamini jamii na serikali kwa ujumla tunakuwa salama. Mzazi anapotambua umuhimu wa kumkinga mtoto dhidi ya ukatili, basi tunajenga jamii au taifa ambalo litakuwa halina ukatili na litalinda haki za wengine. Kwa hiyo tunashukuru sana hili shirika kwa kuja kutupatia hii elimu na kuwakumbusha wazazi juu ya malezi ya watoto wao. Hii elimu itasaidia jamii katika kupunguza ukatili dhidi ya watoto.
Kwanza kabisa nashukuru. Jina langu naitwa Hashim Shabani Mikina, ni mzazi katika shule hii ya msingi Jitegemee. Nashukuru kwa kutuletea elimu ya malezi kuhusiana na watoto, lakini pia tumegusiwa sheria ambayo inamfanya mzazi kama asipowajibika anaweza akawajibishwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Na mwasilishaji kasema kabisa kuna kifungu namba 13, kama mzazi asipoweza kulinda mtoto wake na hata mtoto akaathirika kwa njia moja au nyingine, anaweza kuchukuliwa adhabu ya kufungwa kifungo kisichopungua miezi 6 au faini milioni 5 au vyote kwa pamoja, mambo ambayo tulikuwa hatuyatambui. Kwa hiyo kwa hapo kusema hivyo ni kwamba kuna haja ya kila mzazi kwa popote atakapokuwa na kutokana na kila alichokisikia kuweza kumpa elimu mzazi mwingine. Na
Ya majukumu ya mlezi. Unakimbia hivyo eh? Huyo mlezi ana majukumu gani? Sawa. Manake mzazi, sawa, anaweza moja kwa moja akawa mlezi na mlezi anaweza akawa sio mzazi. Umeelewa? Nikuta kwamba nimevaa makanda mbili, nguo imechanika, lakini mtoto wangu mimi utakuta amevaa socks nzuri, sasa muhimu za
Mkuu na walimu na wazazi wa shule ya msingi Majengo, habari za asubuhi. Kwa kumpasa kukaa kula chakula na mtoto wako ndani ya wiki moja, ubarikiwe. Sawa wazazi wangu? Wazazi tulio wengi hatuna nafasi ya kukaa na watoto kuwaelekeza maisha yanakuwaje baadaye. Na sisi tulio na umri kidogo tulikuwa tunakaa na wazazi wetu zangu masaa karibu.
Jina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Mwanaisha, ni polisi kata. Za hizi jitihada za kupinga ukatili dhidi ya watoto, ametoka kuwakumbusha wazazi wajibu wenu kwamba mtoto anahitajika apate elimu, anahitajika apate malezi, anahitajika apate huduma za kiafya pamoja na kusimamia ustawi wake mzima wote wa huduma zake.
Na kingine ambacho nimekiona, watoto hawa kwa sasa wamepata elimu kubwa sana. Mwezi uliopita nilikuja kwenye shule hii, nilipata taarifa kwamba watoto walikuwa wanatuma message kwa walimu wao, hatutaki uji, tunataka ubwabwa. Si ndivyo mwalimu eh?
Wale watoto sitani hapa nilikuja hapa kwenye sanduku la maoni, watoto wameandika hatutaki uji, tunataka nini? Ubaba. Lakini wakati huo wameandika wakiwa wapi? Shuleni. Walimu wamefungua. Sasa watakaosababisha watoto wasipigwe, walimu wasipigwe na watoto kwa ajili ya uji ni nyinyi wazazi, mkiwawezesha kuwawezesha chakula kwa bei yetu tunakubaliana.
Kwa dakika eneo la wote tunatoa ukuaji wake, muonekano wake. Zamani sisi tunapokuwa mpaka miaka 6, kuna siku unaogeshwa na maza, si ndio? Unaogeshwa na mzazi, si ndio? Wakina baba na wakina mama wa sasa tuko busy, hatuchunguzi watoto wetu. Mtoto wetu anaweza kawa analawitiwa, anabakwa, kwa sababu hatuna nafasi ya kuchunguza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.